Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, mzee, salamu alaikum.
Ah bana, nini nini nini? Unataka nini mtoto? Toka natoka kule na kutazama nikasema huyu mimi leo sitaki kuzungumza naye. Kwa sababu we adabu huna, nidhamu huna. Kwa sasa hivi hebu niache basi.
Kinachofanya nikose adabu ni yule creator tu. Alafu sasa hivi labda nikwambie kitu kimoja. Nimeachana naye sasa hivi. Sababu unajua kwanza mtoto huyu anapiga mimi shoti. Sawa bwana? Anapiga shoti kwako wewe. Nikaona huyu ngoja nimpunguze kwanza. Sasa hivi nikae na wewe.
Mimi mambo ya creator mimi siwezi. Mimi sio creator.
Alafu nilichogundua una adabu sasa.
Mimi sio creator, yani unavyosema mambo ya creator mimi sio creator.
Wewe si mkubwa umeelewa?
Ndo nakuelekeza sasa hiyo. Yaani sio kwamba ukae na mimi kwamba tutaingia TikTok live tuanze kusema double tap double tap. Hiyo mimi sina michongo double tap double tap. Hiyo mimi sina hiyo.
Kama kondakta daladala.
Ah, hiyo ndo sina hiyo. Aha. Baridi basi mimi hapo.
Sasa sikiliza basi kitu kimoja mzee wangu, sawa bwana? Mimi niko na ushauri kidogo, lakini kama nitakuwa nimekosea utaniambia. Unajua una muonekano mzee. Una kitu kimoja kinaitwa muonekano. Unakosa kwa sababu ya kitu hichi?
Kimoja.
Yaani uchongi ndevu mzee. Hata mimi unajua sasa hivi ni kinyozi.
Wewe.
Mimi wewe. Nimefungua goli langu liko Chanika mwisho pale.
Aha.
Sasa wewe ndio wewe wa kwanza kufungua saluni yangu na kupiga oo.
Yaani unaweza kunitoa mimi wewe? Wewe unaweza kuniambia kabisa mimi unitoe yo?
Tena kali kishenzi na kutoa.
Wewe katika maisha yako usha kuniona mimi nimenyoa?
Ndio maana shangaa mzee mbona anyoi huyu?
Sasa kwa nini wewe uje unikute tu barabarani unaambia nataka nikupeleke kwenye saluni yangu nikakutoe yo?
Na wewe kwa nini unyoi wewe?
Wewe kwa nini unakosa adabu na mimi?
Wewe kwanza kwa nini unyoi wewe?
Sasa wewe jiulize kwa nini mimi sinyoi?
Eh?
Afu wewe kwa nini unaona mimi kama mtoto mwenzio wewe?
Wewe sikuoni kama mtoto, wewe mkubwa.
Ah, wewe mimi.
Hivi mamangu,
Mwanangu,
hizi taarifa ninazozisikia kuhusu wewe kuwa unaishi na kijana humu ndani, tena kijana mwenyewe ni wa umri mdogo kabisa. Hivi mama, kweli wewe ni mtu wa kufanya vitu kama hivi? Na ni kwa nini mama unafanya vitu kama hivyo eh?
ni za kweli mwanangu. Mdogo nimemzamii, kadi la kliniki ninalo. Una nini mtoto? Wewe ushafika hatua ya kunipangia mimi furaha yangu mara hii eh? Au unataka nikutolee radhi? Wewe unajua furaha yangu iko wapi? Mimi nishai kukupangia mwanangu wewe eh? Usiniangalie balibali mimi bwana.
Sio hivyo mamangu. Yaani wewe sasa hivi mama, kwa umri uliofikia unatakiwa kutafuta mswala uswali mamangu, utafute pepo yako ya kesho. Hivyo inakuvutana na vijana vidogo vidogo kweli mamangu, vitakusaidia kitu gani lakini? Alafu yote tisa, unanitia aibu mimi mwanao. Ninapopita huko barabarani naambiwa kuhusu wewe mambo yako. Hivi inakuwaje mamangu?
Mwanangu, unanijua kama swala tano ninazo. Aibu ninokutia aibu gani mwanangu? Najitafutia furaha yangu ya maisha yangu. Mtoto mdogo sina kadi lake, mtoto ana mama yake. Fumu mwanangu, tulia. Umenipata nyonyo?
Kiukweli mama, mimi sijapenda. Sijapenda, sijapenda, sijapenda. Na ninachokuambia kuanzia sasa hivi, sitokuja kwenye hii nyumba mpaka hizo tabia zako uziache. Na sitokugharamia chochote mamangu. Kama tabia zako ni hizo mamangu, mimi basi.
Naona mwanangu utachukua sura yangu nikubandike kukuepusha hiyo aibu, lakini kwa jambo hili siwezi kuliacha, na huduma zangu utanihudumia kama kawaida ukiwa kama mtoto. Yule ana huduma zake nyingine, wewe una huduma zako za umama. Upo mwanangu?
Mama, mimi nimemaliza.
Umeishiwa maneno, umeishiwa maneno mwanangu.
Sitakuona.
Pole mwanangu, pole mama. Maskini mwanangu, ya Rabbi nafsi yake. Maneno hayo kunambia mie, anaona aibu. Anaona aibu, nitampa uso wangu mie ubebe, mimi nitabaki na uso wake nimstiri aibu.
Jamani, habari zenu wote. Labda nisiongee sana, niende tu moja kwa moja kwenye utambulisho. Huyu ndo mume wangu mtarajiwa, baba. Mume wangu yule ni babangu na yule ni mama yangu. Baba na mama hawa ndo wale washenga ambao wamekuja kunitolea barua na mahali ili niolewe sasa.
Ah.
Shikamoo baba.
Sawa.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo mzee.
Wewe unamkia nini? Umri tunafanana wewe. Unamkia kitu gani unakuwa kama mshamba? Karibuni.
Basi mzee, kama alivyokwisha kutangulia binti yako kuzungumza, sisi ni washenga na ujio wetu sisi hapa tumeleta barua ya posa kwa binti yako.
Sasa jamani, mimi naona twende tu kwa mambo mifumo ya kidigitali. Sababu barua hapo kutakuwa kuna shilingi 20,000, alafu muende tena mje mrudi tudiscuss tena kikao tena, mnakula mnakuja wengi, muda unazidi kwenda. Hapa kinachohitajika ni fedha tu, kwa sababu huu ni binti na amelelewa. Kwa hiyo lazima na sisi wazazi tujiridhishe, tupate zile gharama zetu. Huyu amesoma international kuanzia baby first, baby class, baby day mpaka darasa la 7. Amesoma shule ya kulipia. Ada kwa mwaka nilikuwa nalipa 1,800,000. Bado madaftari, bado masomo ya ziada, bado hajaenda bichi, bado hajaenda kulisha makobe Zanzibar. Kwa kila mwaka huyu nilikuwa natia shilingi 3 milioni kila mwaka. Tukichukua mara 8, ile chekechea nayo inafika 10, mara 3, milioni 3 mara 10 ni milioni 30. Kama vile haitoshi, form 4 kasoma miaka 4. Ada nilikuwa nalipa milioni 2.5. Nikichukua 2.5 mara 4 napata tena 10, ni 40 hiyo. Haitoshi tena, chuo huyu kaenda CBE. Mabumu yenyewe ilikuwa anachelewa kuna muda. Nikapambana pambana naye hapo chuo kikuu, ikapatikana kama milioni 15 zingine, kwa sababu kule serikali ilikuwa inanisaidia saidia kwenye kupoza poza elimu. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, huyu mpaka nyewe mnamuona mtu imetumika milioni 50. Sasa kwa sababu hatuuziani hapo, sijaweka chakula. Kuna siku alivunja tableti huyu, kuna siku kavunja TV inchi 65.
Na alivyorudishwa shule mume wangu.
Yaani kote huko mke wangu sijataka kupapatua papatua sana. Tupunguze tu ili ionekane kishikaji. Au sio bwana? Wewe umekuja ukweni kishikaji. Si mara ya pili leo unakuja ukweni kishikaji, una mabuti kwenye mkeka wangu wa kuswalia mwenyewe, muda mwingine tambi zinaanguka hapo, nilikuwa nimefunga baridi. Umetia hereni zako mwenyewe, umevaa na kijora hicho, baridi barafu. Atinta, haipingwi, haikati kona, haikatai. Lakini pia hiyo kanzu nilinunua Muscat. Hiyo kanzu peke yake nimenunua 240,000. Hiyo kofia nimenunua 200,000. Kofia ya kitunga hiyo ya kushona na mkono hiyo. Wala tusifate mavazi kwa sababu binti yangu kachukua nguo zangu nikawa nazitafuta, kumbe umepewa wewe. Atinta, atinta, haipingwi, haikatai.
Ila nino?
Kwa hiyo biashara yote ambayo tunaimaliza ili nitolee hizi session hapa nyumbani, nataka milioni 30 cash.
Mume wangu.
Hebu kelele, usilete mbwembwe, tulia.
Lakini baba,
Wewe koma wewe.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Hizo pesa mimi nitazilipa, lakini naomba nilipe kwa awamu mara mbili.
Basi nao naomba nimtoe kwa awamu, nimkate bega, uondoke na kiwiliwili, ukija ukimalizia tukate tena miguu, uondoke na kiuno peke yake, ukikamilisha ndo tukamshone. Wewe koma wewe.
Lakini baba, hizo ni pesa nyingi sana. Mtu anawezaje kulipa hela zote hizo?
Mbona mimi nilijua wakati nakusomesha na kuishi nyumbani kwangu, na mpaka leo naishi kwangu.
Hapo.
Je, kulipa umeme hata siku moja? Hata robo, hata buku, kwamba umeweka umeme wa buku hapa nyumbani? Ndiyo mama wakwe zako hapo pale.
Kwa kweli hapana.
Hapana eh?
Mambo haya.
Eh.
Ile suti nilikuwa naitafuta mimi siku ile muda.
Si hiyo kanzu imevaliwa. Naeka hiyo kanzu na utovu wa nidhamu milioni. Itakuwa milioni 31. Ndiyo bwana Mshenga.
Mzee, sisi tumekuelewa na tumeridhia, lakini sisi tuna ombi. Tunaomba tukubalie ili ombi letu la kutoa milioni 15, tutoe nusu, ndipo baadaye tuje tumalizie. Tunakuomba mzee, sisi tuna upendo kabisa wa dhati kwa binti yako na ndio maana tumejitokeza.
Hapana, kwa awamu pia mwanangu hamwezi kumtumia kwa awamu. Hela ni kisu kimoja hii.
Huyo huwezi kwenda kulala naye kwa awamu, ni kisu kimoja, cash to cash, alafu sitaki shughuli. Unafikiri kesi utakuwa napigana pigana? Mimi sitaki shughuli, mambo yaishe tu. Kibaharia, kibichi boy, yani juu kwa juu, atinta atinta. Tumemaliza.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu mmenilea mkanilea, lakini moyo ni wangu ndio najua kuumia. Ninyi mnaona mbali.
Ambao dingi yako analeta masente plate ambayo mimi sielewi. Sasa mimi usho gani ila naileta eti milioni 30? Sasa mimi wakuwa na milioni 30?
Lakini bebe wewe ulisema utampa.
So nitampa, mimi niliongea tu kiwanaume, ile dingi yako asielewe chochote. Ila kiuhalisia mimi sina milioni 30. Hata 10,000 mbovu sina. Wasikiliza, afu kama mnaletea drama wewe na babako mimi sizimaini. Umenielewa? Wewe mwenyewe kama unaona ile unipendi au kama ndo mnataka mtaji niambie. Mimi mwenyewe naweza nikajikataa wanawake wapo kibao mtaani. Shanisoma. Usiniletee pigo hizo ujue.
Lakini kwa kweli nimetembea sehemu nyingi kupeleka barua. Lakini kwa huyu mzee ni hatari. Milioni 30 anatupigia hesabu hadi sahani aliyovunja. Kweli ndugu yangu.
Hiyo 9 sasa. 10. Hadi ile kanzu ile anakwambia milioni 1 na 200,000. Mara kibagalashia milioni 1. Mara mtoto wake alitoroka shule sijui kaenda wapi sisi hatujui. Mara vijiko vimepotea, vyote anatuhesabia sisi.
Huyu mzee ni hatari sana.
Wala haina haja hata kubishana hapa. Baby, wewe nisikilize mimi. Wewe usijali kuhusu hiyo milioni 30. Mimi najua wewe huwezi kuipata popote pale na hautoitoa. Lakini mimi utanioa kwa wakati kabisa. Mimi nitaongea na baba yangu, nitafanya kila kitu ambacho mimi nakijua ili mradi tu mimi na wewe tuoane. Kwa hata usiwaze kuhusu hilo.
Lakini wewe ndugu yangu, kuwa na stara lau kidogo. Utavaje kanzu ya mkweo hiyo? Unavaa hujui kitu kimetoka wapi, unavaa vipi?
Kwa Bichi Boy umeshaanza dharau au vipi? Umeshajua kunyoa ndevu zako na kiwembo unajikuta umemaliza.
Kwenye ukweli lazima tukwambie ukweli na uko siji.
Baba! Mama! Baba! Tokeni nje kwa sababu mimi sijawahi kuwa na kikao serious, nyie mkakaa mkanisikiliza. Tokeni wote nje.
Leo kikao chako mama, si ndio umeleta mtu? Tunakusikiliza.
Yaani baba, leo nipo serious kweli. Hivi kweli baba, milioni 30. Milioni 30 kweli ya mahari? Baba, milioni 30 ni hela nyingi sana. Wewe unayo milioni 30?
Wewe unayo?
Mimi sina. Sasa baba, mimi sitaki hata kuongea sana. Ni bora hata mumpunguzie bei mwanaume wangu, nijue kabisa nakuja kuolewa.
Kwa nini unabishana babako siku hizi? Ushakuwa hivyo mwanangu?
Alafu kingine baba, mbona umeongea vitu vingi sana? Mimi sijawahi kwenda chuo. Kwa nini mmesema mimi nimeenda chuo?
Madrasa.
Baba, umesema umenipeleka shule ya private. Mimi sijawahi kwenda shule ya private. Nimesoma shule hizi hizi za kawaida. Tena wakati mwingine hela huna, hunipi hela shule, hunipi chochote, tena unaniambia niende na chakula shuleni.
Sasa hapo mama, labda ungetupa ofa yako sasa. Maana naona biashara kama unaipanga wewe hii. Wewe ungesema ofa yako ngapi?
Kabisa.
Maana haya mambo unajua mnapangana mapema tu. Kwamba mimi kuna watu nawaleta lakini mimi nina bei zangu. Wewe ungesema bei yako, bei yako ni bei gani?
Ungefanya hata 100,000.
Mtoto wewe una adabu wewe. 100,000 wewe tumekulea kwa 100,000. Ha, la haula.
Mbona kenge hivyo? Mbona huna adabu mtoto wewe? Mbona umekuwa mshenzi ghafla? Mbona umekuwa mjaruta mparamia ukuta, akhera haupo duniani unauza ufuta. Mapambo ya jeneza ndani kuna mzoga, halo ya msasani, kuoshea samaki ndani kama sio uchafu kitu gani? Laki kama nauza jogoo. Wewe una akili sawa sawa, umepagawa wewe. Laki hapana. Laki hapana, hatuwezi kuozesha mtu kwa 100,000. Hiyo hapana hiyo.
Hiyo katafute baba yako, tafuta baba yako na mama yako wa bei hiyo ya 100,000. Mimi nishavuka mambo ya laki, mimi sio mwenzako.
Okay, sawa. Mimi sina muda wa kubishana na nyie na wala sitaki kubishana na nyie. Msichokijua, kwa yote ambayo mmeyafanya leo nimetosheka, na kama mtakataa mimi kuolewa kwa 100,000, naenda kujiua sasa hivi.